Hello, habari zenu jamani. Leo tuna chumvi, umeiona chumvi. Sasa leo nataka kufundisha namna gani unaweza ukatumia hii chumvi ya mawe kuondosha vitu vibaya kwenye nyumba yako. Masuala ya kudekia nishafundisha sana. Leo ninakufundisha hiki kitu. Chukua hii chumvi, weka katika kona za nyumba, yani za nyumba yako. Weka, unaweza kuweka kwa mfano kuanzia Jumatatu, ikifika siku ya Jumamosi utazikusanya hizo chumvi kwenye hizo kona, utatoa na kwenda kutupa. Kama ulikuwa unasumbuliwa na ndoto mbaya kama zoruba, ugomvi, vitu haviendi, hakuna kitu kinachokubali kwenye mji wako, hakika utaanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo weka kwenye kona yako, weka kwenye kona zote za nyumba yako, na hakikisha unaweka kwa ndani, sio kwa nje. Wewe weka tu kwa ndani, zungushia ni kona zote za chumba chako ama mji wako. Kumbuka Jumamosi lazima utoe. Kwa hiyo unaweza ukatoa Jumamosi ile ukasafisha vizuri nyumba yako ukaweka tena. Unaweza ukafanya hilo zoezi walau hata kwa mwezi mara mbili ama mara moja, utaona mabadiliko makubwa sana. Hata kama ulikuwa unaona sijui mijusi mijusi haieleweki, sijui ulikuwa unaona sijui kuna wadudu hawaeleweki, unaweza ukashangaa wamepotea. Yani itakuletea miujiza mikubwa sana. Kuna watu wanasumbuliwa na wadudu wasioeleweka ndani, wanafikiri ni wadudu wa kawaida, kumbe sio wadudu wa kawaida, ama magomvi yasioisha, ama ndoto zisizoeleweka. Kwa hiyo tumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe jamani, ina maajabu. Chumvi ya mawe ina miujiza mikubwa kuliko mnavyoiona ama kuliko mnavyoifahamu. Kwa hiyo usipuuze ili, hakikisha unapotazama tu hii video basi unafanya kama nilivyokuambia. Ili uweze kupata video zangu nyingi kama hizi, hakikisha unabonyeza chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza tu hapo pap, ukishabonyeza basi nikiweka tu kipindi chochote utakuwa wa kwanza kupata kipindi. Yaani wewe ndio utakaye kuwa kwanza kupata kipindi na utapewa taarifa kabisa kwamba kuna darasa jipya limeweka. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwaherini.